Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atuondolee hamu na ghamu, atuondolee dhiki na shida. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi za mtume wetu. Kadhalika wale wanaochangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao, na kila anayefanya kila kheri Mwenyezi Mungu amtakabalie, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape kunufaika na ikhlasi. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Bado hatujamaliza kuzungumzia umuhimu wa Qur'ani. Mwanachuoni anaojulikana kama Sahal asema, ukitaka kujijua, je, wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jiangalie, je, waipenda Qur'ani? Waswahili husema ukipenda mti penda na tundale, ndio Kiswahili. Penda na tunda lake, hii ni Kiswahili cha wengine, lakini tundale ndio Kiswahili. Sasa matunda ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'ani. Wewe wampenda mno Mwenyezi Mungu, waipenda Qur'ani, waifurahikia kuisikia Qur'ani, wapenda kuelezewa kuhusu Qur'ani, au wachoka au wakinai au watosheka? Na ajabu ya Qur'ani ni kuwa kila ukiisoma hukuzukia elimu nyingine kwenye sura ile ile moja. Na ndiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema, lau ningetaka ningeweza kuangatisha ngamia 1000 tafsiri ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Yani ile sherehe tu kuisherehesha Bismillahir Rahmanir Rahim, ningeisherehesha ikabebwa na ile tafsiri ya Bismillahir Rahmanir Rahim ngamia 1000. Manake kila nikiipiga ile bismillahi hunizukia maana mengine. Ndiyo Qur'ani, haichokeshi na siku zote huiona mpya kila ukiisoma. Sasa Sahli atuambia alamatu hubbullah hubbul Qur'an, alama ya kuwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu ni kuipenda Qur'ani. Ukiipenda Qur'ani ni alama kuwa wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio al-Imam Al-Hasan al-Basri, huyu ni bwana katika tabiina, alipata bahati wakati wake Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa hai, akafika Basra, akamkuta yuwasomesha, akamwambia mithluka yuallim, mfano wako wewe astahiki kusomesha. Unajua leo sisi Mwenyezi Mungu atufinike finike na rehma zake, lakini lao mtu akaniuliza ustadhi, kama nastahiki kuitwa ustadhi, wewe wasomesha, je, Mungu aradhi wewe usomeshe watu? Ushapata ishara yoyote? Nakumbuka mwaka mmoja tulikuwa Madina, ikiwa sikosei ni 1999 au 2000, one of them, mmoja katika hii miaka miwili.
Tuko Madina, kuna mahara mmoja alimuuliza shekhe, hichi si kiswa cha kukisoma, ni kiswa mmekishuhudia, na uzuri kwamba mimi najua Kiarabu. Shekhe, naam, wewe wafundisha hapa miaka mingapi? Asema kadhaa. Akamwambia hapa ufundishapo nani? Amwambia mwanzo nina suala muhrij, yani nina suala zito nataka kuuliza. Ule shekhe, tafadhal. Unajua kama sisi mashekhe mtu kuona wacha ulize, wewe uliona gumu, mimi nitakujibu chap chapu, wewe uliza tu. Akamwambia muhrij, yani suala zito, suala lenye kukupa wewe pengine matatizo, uliza. Wewe wafundisha hapa miaka mingapi? Miaka kadhaa. Una kibali chochote? Akamwambia naam, hukuma imenichagua mimi nifanye nini? Nifundishe hapa. Akamwambia huu msikiti ni wa hukuma wa Mtume? Akamwambia msikiti wa Mtume. La, mimi nakuuliza, je, una kibali kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukae kwenye msikiti wake utoe darasa? Akamwambia hiyo haihitaji kibali. La, lakini mtu roho yake, ya Rasulullah, mimi nafundisha mahala kama hapa, asa inshallah muniridhikie. Asema mimi nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam nikamuuliza, ya Rasulullah, kwenye usingizi, wewe uradhi mimi nihudhurie darasa la fulani? Akanena sikuwa mpaka mimi nimemruhusu, hujifanyia tu. Subhanallah. Ule bwana watu wakawa wakali. Akatokea, kulikuwa tuna kijana mmoja akiitwa Abdul Basit, tukisoma pamoja naye ni Mahara. Akamwambia wewe mambo gani hao yafanyao? Angalia sasa fujo hapa imekuwa, yazungumza naye Kimahara. Wajua wa Mahara wakizungumza Waarabu hawashiki peni, ushiki hata neno moya, hata neno moya ulikurubi. Mambo gani hayo ufanyao wewe? Basi yule akayapoza poza, huyu bwana darweshi ni hivi hivi, msimtukulie. Le bwana tukitoka asema ni kweli, mimi siku zote nahudhuria na mimi nina kawaida mara nyingi huota kumuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa bahati. Safari moja nakumbuka kuna mwanamke alionekana kutoka Syria akilia kwenye Alkaba, yualia kwa kadri isokuwa ya kawaida. Kuna mwanachuoni mmoja akamuuliza kwa nini walia namna hiyo? Akamwambia leo ni usiku wa pili sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ha? Usiku wa pili. Sasa sijui nina dhambi gani nimezifanya mpaka kawa mimi simuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima kuna dhambi. Kwa nini katike ndoto namna hii? Mi kila siku lazima nimuote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kwani wewe una uradi kiasi gani cha kumswalia Mtume? Asema mimi kila usiku, kila siku namswalia Mtume mara 10,000. Kila siku silali mpaka nimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10,000. Huo ni uradi wake wa swala ya Mtume tu, mbali wa kusoma Qur'ani, mbali wa dhikri, mbali wa istighfari, lakini swala ya Mtume 10,000 hakosi. Ambia subhanallah, huyu walia masiku mawili, sisi tulie vipi? Pengine sisi hata kutamani hatuyatamani. Inshallah Mwenyezi Mungu atuoneshe na sisi hapa duniani na kesho akhera. Safari moya Nana Aisha alikuwa akifuma. Unajua kufuma? Kushona. Kufuma kushona kwa mkono. Kushona kwa kutumia cherehe. Sasa alikuwa akifuma, sindano ikamwangukia, kutaka kuinuka, ana mwenge ameuwasha. Mwenge au kibahalulu, yani taa ameiwasha, kuanguka akaipiga ile taa ikaanguka, ikazima. Ewe, hata iokota hiyo sindano. Na angalau ingekuwa wakati wetu wa simiti au zulia utapekapeka kwenye mtanga. Mwenyewe nyumba za Mtume zilikuwa hazina zulia wala simiti, ni mtanga moya kwa moya, wala tiles wala kule zile nyingine. Zile kama pale msikitini kule tarazo. Ni mtanga hunu, mtanga fori. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafika ni wakati wa kuingia, akifungua na Aisha kwa ile nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitunda sindano.
Sayyidatuna Aisha akainua uso akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wailun liman la yaraka yawm alqiyama, wailun liman la yaraka. Hakutaya yawm alqiyama, yani adhabu kali ni ya yule ambaye hatouona uso ung'arao kama hunu. Salie Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wailun thumma wailun thumma wailun liman lam yarani yawm alqiyama, yule ambaye atakuwa amekoseshwa kuniona mimi siku ya Kiyama, huyo ndio adhabu kali. Na ndio hapa uelewe, lengo si kuingia peponi, lengo nkuwa naamini. Ndio wale walikuwa wakiomba wakisema, Rabbi tutie peponi pamoja naye amini. Manake lengo ni kuingia ukamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, la alhuru wala alqusur walakin kashfun lisutur. Wewe ukitizie utapata hurlaini wangapi? Hurlaini watakufalia nne. Utapata majumba mangapi? Majumba atakufalia nne, lakini uwe jirani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwe kila ukiinuka wewe waona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hakuna starehe yoyote iwezao kufanana na starehe ya kuona uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Fikiria utakavyofikiria, la ungeyua starehe ya kuangalia ule uso wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni furaha isokuwa na mfano. Mwenyezi Mungu asitukoseshe inshallah. Mwenyezi Mungu atufufue na yeye, tuwe chini ya bendera yake, tuwe jirani yake peponi. Ukimpenda kweli na ukanusuru sunna zake kweli, ukaziheshimu sunna zake kikweli kweli, ukawasikitikia ummati wake kweli kweli, khalas, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, ni wapi hao? Minan nabiyina, takuwa pamoja na wao, takuwa pamoja na wao inshallah. Mungu atatuweka pamoja na wao. Kwa hiyo alama ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uipende Qur'ani. Na ikiwa wewe waipenda Qur'ani, na alama ya kuipenda Qur'ani ni kumpenda aliyokuletea Qur'ani, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kupenda sunna zake, ni kupenda aila yake. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mwenyewe tumeambiwa hamtakiwi lolote ila muwapende jamaa zake. Na ndio akatwambia Mtume swalla sallam katika hadithi, ahibbu llaha lima yaghdhukum bihi min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema zake. Basi kama we humpendi kuwa ni Mola wako tu, basi mpende angalau yakupa neema. Waahibuni lihubbillah, na munipende mimi kwa ajili nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu. Waahibbu ahla beiti lihubbi, na yeye akanena wapendeni watu wangu kwa kunipenda mimi. Sasa alama ya kumpenda Mungu ni uipende Qur'ani. Alama ya kuipenda Qur'ani ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuzipenda sunna zake. Wewe idai sana wampenda Mtume na sunna zake huwazidharau, haiwezekani. Lazima uzitukuze, hata kama hufanyi, lakini waziadhimisha, watamani, wazihuisha, hupendi kuziona zikidharauliwa zile sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa alamatu hubbiha, na alama ya kupenda sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hubbul akhira, ni kuipenda akhira. Huwezi kupenda sunna za Mtume na wewe ukawa huipendi akhira. Na kuipenda akhira sio unene natamani kufa natamani kufa, kujiandalia na kile ukipendacho. Sasa wewe mwambia mke wako mimi nakupenda nakupenda, na ukaenda hata zawadi humpekee, ataamini kwamba wewe mpenda? Shati muandalie umpekee. Menana angalia mwanzo begi la nani lilo lako peke yako, tena lake huwa kubwa hata kushinda lako. Aiwa, atajua kweli wanipenda. Lakini ukienda begi, mume wangu zawadi zangu, mke wangu wajua mambo yalikuwa magumu, nimewatukulia masista tu, zile love you zote zitakuwa za bure. Au sio? Lakini huyajaliwa kumwambia I love you, lakini ukifika umemwandalia begi la nguvu, hiyo ndo hakika ya I love you, au sio? Yaani mtu hakwambii mimi nakupenda, lakini kila siku kutumia credit Na mmoja akwambia mimi nakupenda nakupenda, na hata ukimwambia sambazia na mimi hakusambazii. Upi akupenda kweli katika wale wawili? Ule akutumiao bila kukwambia, au sio? Sasa kuipenda akhira ni kujiandalia nayo. Na katika maajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia haiwezekani baina ya akhira na dunia zipambane katika mapenzi ya moyo mmoja. Huwezi kuwa wapenda dunia na akhira, haiwezekani. Ukiipenda dunia utaitukia akhira, na haimaanishi kuitukia akhira ni kwamba usiwe na gari nzuri, usiwe na nyumba nzuri, la. Waweza kuwa nazo lakini hata hujali, waweza kuwa nazo hata huzithamini, waweza kuwa nazo hata huzionei muhimu. Wewe unazo lakini hamu yako ni hoko, kwa sababu cha duniani chochote kisipofungamanishwa na akhira hakina maana, lakini dunia ikifungamanishwa na akhira ndo huwa tamu. Sasa alama ya kuwa wewe wazipenda sunna za Mtume na wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuipenda akhira, kwa sababu kujua kwamba dunia sio mahala pa kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhira ndipo mahala pa kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faradtukum ala alhawdh, Mtume aliwaambia mimi nimeahidi nyinyi kukutana na nyinyi huko kwenye haudhi yangu, ndio tutakutana hapo, ndipo pa kukutana mimi na nyinyi. Wa alamatu hubbiha, na alama ya kuipenda akhira, bughdhu dunia, nuitukie dunia. Yo asili kawaida, dunia na akhira ni wake wenza. Tena wake wenza sio wale waliosikizana, hawa hawasikizani. Si kuna wake wenza husikizana? Kuna watu husema mimi wake zangu mashallah wasikizana wote, hata nguo huvaa sare. Huyu huona yeye ni hodari, lakini amepekuliwa, si uhodari. Hodari wate vile vile, kwa yeye umeoa amekubali, lakini kuambia sasa mimi nitaka ya nini nyinyi vita, ya nini ugomvi, ya nini? Angewasikizanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake kama hili lina umuhimu. Wake za Mtume walikuwa hawasikizani, hawasikizani kwa ule uwivu wa kike. Sasa kama ilikuwa kuna uzuri ya kuwa wake wasikizane, angemjalia Mwenyezi Mungu amfanye Mtume wake zake wawe kitu kimoya, lakini wake zake hawakuwa kitu kimoya, mpaka wakamfanya wengine, wakamfanya Mtume swalla sallam aharamishe nini? Asali. Sijui wajua Kiswahili hicho wewe? Mtume aliharamisha asali, lengo na madhumuni wake hawapendi. Weka umekula asali mimi nataka lale kwingine. Kenda kule, mbona wewe unuka asali? Wajua wale grupu za wanawake walikuwa kuna wengine wamepata asali, na Mtume apenda mno asali. Lile grupu la pili halina asali. Sasa Mtume apenda kwenda kule kwenye asali. Sasa wale wakaona njama, yeo Mtume akia kwako mwambie wewe unuka nini? Asali. Na wewe akia kwako unuka nini? Na hawa wakawa watano, wale wanne wenye asali wanne, wasokuwa na asali watano. Sasa Mtume kila endako, wajua wewe kila mtu akikuona, boss vipi? Watoka kuna pombe wewe? Boss tuheshimiane. Lakini ukipambana na wapili watoka kuna pombe, sio kwa kweli mimi nanuka pombe, au sio? Manake ile imani sasa hufanya nini? Hupanda kwa kule kuambiwa. Mtume akaona, basi sili tena asali, haramu kwangu mimi kula asali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya, ya ayuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini wewe haramisha kile ulohalalishiwa na Mungu? Sikiza, Mtume ameharamisha kitu amehalalishiwa na Mungu, lakini sasa suala tujiulize sisi wanaume, lengo na madhumuni kuharamisha nini? Tabtaghi maradhata azwajik. Mimi yeye ameharamisha nana afurahi. We mke wako akwambia kwa nini wala marungi? Unaona mke wangu umezidi bwana, mimi siwezi kuata marungi. He, haramisha hata kama si haramu, siyasema si haramu, lakini nakwambia hata kama si haramu, maadamu nana amekwambiaje, mume wangu mimi sipende ukia hapa unuka meru, mwambie kwandia yeo haramu.
Subutu. Angalia umuhimu wa kuwaridhisha wake. Ilifika hadi mpaka akaharamisha kiliokuwa ni halali. Hana lengo. Mwenyezi Mungu aeleza wazi ndani ya Qur'ani, tabtaghi mardhata azwajika, lengo na madhumuni watafuta ridha, kuwaridhisha wake zako. Wewe ambacho wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wasema ni haramu, wewe hutaki kukiharamisha kumfurahisha mkeo, hatikisha wewe wampenda. Kwa hiyo dunia hawa wake jaribu wewe, wala mke akikwambia mimi sina mume wangu, kwa nini hunikutamanishe na mke mwendani wangu tukawa kama ndugu? Mwambieni kuwa hiao yao, musiwe ndugu, kuweni hivyo hivyo kama pamba na moto. Mi kwangu mimi muhimu tu, wewe usinitie stress, nikia hapa usinitaie mambo ya kule, na wewe ngia hapa usinitaie ya hapa tu yate hapa hapa na ya kule yate kule kule. Lakini wakishirikiana watakumaliza. Hehehe. Hata iwe ni siri, huyu hayuwe kule, ulilala au ulikesha, uliswali au ulivuta uradi. Waila utaambiwa mbona kule uliposwali ulisoma sura ndefu, huku tandosoma sura fupi fupi. Kama umeelewa haya, ukuelewa tuatie wenyewe, si yako hayo. Huko Khalid, maana nyinyi ndo watu wa mathna. Tuko sasa. Ama dunia na akhira ni wale wakewenda hawapambani. Ukimshika huyu huyu kwambia nipe talaka. Huwezi kuwa wewe ni kijana cha dunia na ikawa wewe ni kijana cha akhira. Ha. Lazima uwe mmoja, ima wataka dunia uikose akhira, au utake akhira usipate dunia. Haimaanishi kwamba kila alopata dunia hakupata akhira. Jamanini, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa dunia na hawaitaki. Haitaki yeye, lakini Mungu humpa kuonesha kwamba kupata si kwa bidii yako, kupata ni kwa kutaka nani? Allah Jalla Jalalu. Kuna wengi wametaka, kuna wengi wamesumbuka, kuna wengi wameteseka na hawakupata, na kuna wengi hawakuendea mbio wakapata, au hatuwayui batele. Sasa ukitaka kuipenda akhira ni sharti uitukie dunia. Nini kutukia dunia? Kila jambo ambalo kwamba labakia kwa dunia si manufaa ya akhira, walitukia jambo hilo. Ndio maana yake. Jambo lolote wataka kulifanya utauliza hili lina manufaa gani kesho akhira? Halina manufaa, atana nalo jambo hilo. Lina manufaa kesho akhira, shikamana nalo jambo kama hilo. Qur'ani ni pozo, ni dawa na ni mavuno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba yaitwa hadithul karbi, hadithi ya dhiki. Yani hadithi hii imepewa jina hili ni kwamba ni hadithi, kuna dua fulani ukiisoma, Mtume swalla sallam atuambia ma min muslimin yusibuhu hammun wala ghammun, hakuna muislamu yoyote itakao kumpata yeye hamu au ghamu yoyote. Hadithi hii imepokewa, iko katika Musnad ya Imamu Ahmad na Sahihu Ibn Hibban. Ni hadithi sahihi, haina mushkili. Mtu kama huyu akaya ataomba dua kama hini, Allahumma inni abduka, Allahumma inni abduka, Ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika. Hata kama ni mwanamke sema hivi hivi nasiha hadithi, Allahumma inni abduka. Huna haja kunena Allahumma inni amatuka, inni abduka, ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana. Maona lengo na madhumuni ya madua yote haya ni hapo, an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, uijalie Qur'ani rabi'. Rabi' ni mvua yenye kuotesha. Si kila mvua huotesha, mvua nyingine zikia hutekua, husumua, huvunda. Yani ni mvua yenye kuleta natija. Rabia qalbi ni mavuno ya kifua changu, wa nura sadri, na ni mwangaza wa kifua changu pia, wajalaa huzni, na ni yenye kuondosha huzuni yangu, wa dhahaba hammi wa ghammi, na ni yenye kumaliza hamu yangu na ghamu yangu. Hamu jamanini ni kitu kibaya sana. Hamu ni kitu kibaya sana. Hamu ni kitu kibaya sana. Mtume swalla sallam asema illa adhhaba Allahu hammahu wa ghamma, illa mtu akiyasema maneno haya, lengo ni kwamba Qur'ani iwe ni pozo la kifua chake, ni mwangaza wa matendo yake, kadhalika ni yenye kuondosha hamu na ghamu. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam asema Mwenyezi Mungu humbadilishia, humuondoshea ile ghamu na hamu, wa abdala bihi faraha, na akambadilishia badala alikuwa una hamu akabadilishwa sasa akapata furaha. Ukapigiwa simu, bwana ile kesi hakuna tena, bwana yale mambo hakuna tena, au bwana yale mambo yashapitishwa, yale mambo yashakuwa, yale mambo yamekuwa successful. Kwa dua kama hini. Lengo na madhumuni ya kuileta dua kama hini ni kuonesha umuhimu wa Qur'ani. Maombi yote wewe wasema kwa Qur'ani, Mungu aijalie Qur'ani ndiyo jalaa hammika na dhahaba hammika wa ghammika, ni yenye kutatua, yenye kuondosha ule ile. Sangine mtu kwenye mato aweza kuona kitu kwa hukioni uzuri uzuri ile. Sasa jala alaini ni ile ito kufunuka ukawaona wazi wazi, kwamba waona clear, ngoja miwani kama imeingia kitu ukaifuta, sasa naona. Sasa pale uambiwa sasa tujli aluyun, yani hufunua mato yakaona sawa sawa. Sasa wakati wewe ukifikwa na jambo hivi kidogo katika moyo wako huwa vipi tena, mbona mimi sifahamu fahamu, mbona leo mke wangu mara upokea simu ule akaenda, kuna nini leo? Utaingiwa na nini sasa? Kama ni wasiwasi, tashwishi. Sasa akuondoshee kitu kama kile. Ni nini kuondosheao? Qur'ani. Sasa we Qur'ani yenyewe huisomi, Qur'ani yenyewe huipendi, kweli itakusaidia katika mambo kama haya? La, haiwezi kukusaidia katika mambo kama haya. Qur'ani, imma mwanadamu afaulu kwa Qur'ani au apate hasara. Atakaye kushikamana nayo huwa ni qaidan wa dalila, ni guide na ndiye mwenye kukuonesha vitotoro, pita hapa, pita hapa, pita hapa, hapa usipite, hapa kuna wenye kuiba watu, hapa kuna wenye kutukua watu mato. Maana siku hizi kila mmoja ukimwambia utakwenda ucha, kuna kutolewa mato.
Sikiza, sikiza, usizengee chochote cha kukusaidia. Mtume swalla sallam atuambia mwenye kutoka, akasema, akasoma ile dua ya kutoka kwenye nyumba, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Kisha bismika allahumma kharajna wa anta akhrajtana allahumma sallimna wa sallim minna waruddana salimin. Kisha ukasoma ile dua allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhalla au azilla au uzal au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Shetani humwambia malaika hukwambia wewe hudita wa kufita, yani umeongozwa kwenye ndia ya sawa na umeondoshewa ndia ya makosa. Sasa shetani huwa huambiana, oh, ashatoka yule. Shetani mwendani wake humwambia fa kaifa bika birajulin qad hudiya wa kufi, vipi utaweza kumpata mtu ashaongozwa njia ya sawa na ashatoshelezwa na mabaya yote? Hakuna mtoaji mato wala mtoaji ulimi. Kila mtu akikuangalia ukuona una bunduki mfukoni. Sengine mtu amepatika miskini, ni kava ya simu tu, ni kipochi cha simu tu, lakini tisha toto. Na ingebidi sasa watu waruhusu, hata kama ntoi watu wabebe tena, kila akifika mahala uigusagusa namna hiyo, manake ndoo uangalie. Kwa hiyo hiyo ndio dawa. Qur'ani ni kinga. Hadithi yetu mwisho ikamalizia kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam atukhatimishia kutuambia kullu nasi muafa, kullu nasi yaghdu, kila mtu hupambaukiwa, yani kila mtu hutokewa, hufikiwa na asubuhi. Lakini tatizo tunaopambauka tuko kwenye hali mbili. Anena fabai'un nafsahu famutiquha au mubiquha, kila anayefikiwa na asubuhi yuko mmoja katika hali mbili. Ima kuna watu bai'un nafsa, yani maana bai'u si kwamba huenda akaiuza. Ima kuiuza kwa tafsiri kwamba kumuuzia Mungu, kumuuzia Mwenyezi Mungu nafsi yako. Ni vipi kumuuzia Mwenyezi Mungu nafsi yako? Yani wewe kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nafsi yangu nimeiuza katika kila mambo yatakayo wewe, ndio umemuuzia yeye. Pale unapomuuzia mtu simu yako, waweza kumwambia tena, bwana, kuna message ukizipata nitumie na mimi. Ha, yake atumie atakavyo. Sasa pale wewe nafsi yako utakapokumuuzia Mungu, maana yake umemwambia Mwenyezi Mungu, mimi nafsi yangu nimeitoa kwa ajili yako wewe kutumika kwa kila ulile ulotaka wewe itumike hii nafsi yangu. Famutiquha, mwenye kuiatahuri ile nafsi na mambo ambayo kwamba yale ile nafsi huiamrisha na hayapendezi kwa yule mwenye nafsi. Wajua leo wengi hupigania tu wakakwambia bwana, tunataka uhuru, hatutaki kutawaliwa, lakini kumbe yeye ametawaliwa na nafsi, na kutawaliwa na nafsi ni kubaya zaidi. Nitakupa mfano, vijana wetu leo wengi lau kawapa fikra tu, jamanini, hizo nyewe muwekavo haitakiwi, ustadhi huko kuingiliana, lakini yeye zile nyele ameziweka vile kwa kumuigiza ima mwimbaji au mchezaji mpira au mwenda mbio au mpiga rege au mpiga ankula hiyo hizo nyingine. Haya, na hizo zingine watayaza wao wenyewe. Lakini ye huona kutawaliwa na ustadhi ndio kubaya, kwamba ataka uhuru, lakini hawezi kuvaa ila nguo ambayo kwamba yavaliwa siku hizi, suruali zikiwa ni tight, taka tight. Hawezi ukimpa suruali kwambia bwana, hizi zilipitikiwa na wakati, misuruali mibilbota. Sasa wewe umetawaliwa mpaka mavazi, mpaka mavazi hawezi. Makubwa zaidi Hata timu imekuwa sasa yeye hawezi kuvaa. Yaani we muone mtu amevaa fulana Manchester, kesho mwambie bwana nina zawadi hii fulana Arsenal. Ah, mimi siko Arsenal. Kwani we ukivaa fulana Arsenal ndio umeingia Arsenal? Si umevaa tu fulana? Ah. Kisha hoyo uko huru, hawezi hata kuvaa fulana ya timu nyingine. Hoyo uko huru hoyo. Hoyo, si huyo angekuwa ametawaliwa angekuwa yeye hoyo. Bali weweza ukampa kitu chenye thamani, lakini maadamu kina lebo au nembo ya timu nyingine akwambia mimi siitaki. Taki hiyo. Subhanallah. Hawe uko huru, hawe ungetawaliwa ni. Sasa Mtume swalla sallam atuambia kuna watu bai'un nafsa famutiquha, huyatahuri na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu haifuatii yale atakayo nafsi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atupa taujih na mawaidha yalokuwa makali sana kwa kutuelezea sifa za watu kwamba watu ni aina mbili, hupambaukiwa na wakati wanajua katika hali hini, hawako kwenye hali moja. Kuna watu ambao kwamba man qada lailahu au naharahu fi ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala wa mardhati, wanaopitisha mtana wao wote katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kuna watu hamu yao yeye akiinuka, mimi nitamridhisha vipi Mungu mpaka yualitwe, yeye hamu yake ni hiyo. Famubiquha, kuna ule yeye yeye ataka kujiridhisha yeye, Mungu aridhike asiridhike shauri yake. Nikaenda kwa Mungu tutapambana mimi na Mungu, lakini ya hapa hata mimi niangalie lile nitakacho mimi. Yamshi bima tafaka kaifa tafaka, henda vile nafsi itakavyokumpeleka. Yeo kaibe huku, yeo msengenye huyu, yeo mtukane huyu, yeo mtongoze huyu, yeo mvundie heshima huyu, yeo mnyanyase huyu. Twende famubiquha. Kuna ambao kila siku wao kazi yao ni kuiangamiza nafsi yao. Watu ni wawili, kuna anayeokoa nafsi kila siku, kuna anayeitokomeza nafsi kila siku. Yule ambaye kwamba atajilazimisha ukweli katika muamala wake, dakhlahu halal, income yake ni halali, nyumbani kwa valiwa halali, kwaliwa halali, kwa tazamwa halali, kwa zungumzwa halali, yuwasimamisha faradhi namna zitakanavyo, yuepuka haramu namna itakiwavyo. Huyu ni yule ambaye kwamba ameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baa nafsahu lillah. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum thamani bi anna lahumul janna. Kuna nafsi Mungu ashazinunua kwa sababu wenyewe wamemuuzia. Ya Rabbi, sisi twakuuzia, manake sisi ni waja wako wewe tu. Na ndio kaona yule Imrata Imran alipozaa, alipokuwa amepata mimba, kitu cha kwanza alisema inni nadhartu ma fi batni muharrara. Wajua maana muharrara? Muharrara ni kukifunga kitu kisifanye ila litakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukakihariri kile kitu na kila ambacho kwamba ni kinyume na nafsi. Nafsi haipendi mazuri, ukakihariri kwa kukipendeza mazuri. Nafsi hakipendi mema, ukakihariri kwa kukipendeza mema. Sasa mimi hichi kiliokuwa tumboni nimekitiliania nikikizaa kitakuwa kazi yake ni kukutumikia wewe tu ya Allah. Yeo sisi hatuyazaa, umwambia inshallah takatupate mtoto tumsomeshe kisawasawa awe pilot, hunene awe mtu wa tablighi, na mmoja akinena awe tablighi la taratibu, watele tosha. Ndio hali yetu, ndivyo tulivyo. Mwanamke katika zama za Nabii Allah Isa pia hayaya, angalia himma alokuwa nayo. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha, lakini wallahu a'lamu. Kwani tatizo liko wapi? Sasa wewe umezaa mwanamke, tatizo walaysa dhakaru, walaysa dhakaru.
Hii ndio Qur'ani. Mume si kama mke, nyinyi na mume na mke sawa sawa. He, ha basi na tuzae na sisi sasa. Wagome wanawake nena hatubebi tena mimba, mtabeba nyinyi, tuangalie atakuwa. Wasibebe mimba, wasigome kwenye mimba, wanene tu hedhi mara hii ni nyinyi waume zetu. Wagome tu tayari tutaitukua sisi, waweza? Mwataka mutaki, mutaingia kwenye hedhi, mutaingia, muingie, musikie utungu kweli kweli. Urongo tu, kujidanganya. Mwenyezi Mungu ashasema kitambo katika Qur'ani, walaisa dhakaru kal untha, haikuwa maumbile ya kike ni kama maumbile ya kiume, haikuwa akili ya kike ni kama akili ya kiume, haikuwa kufikiri kwa kike ni kama kufikiri kwa wanaume, haikuwa wao hupata tabu, ila kitu kimoya, ibada ya mke ni kama ibada, taa ya mke ni kama taa. Hapa sawa sawa. Innal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal qanitina wal mutasaddiqina, hapa sawa sawa. Katika ibada ni sawa sawa, lakini katika mambo ya kiubinadamu, kufikiria, hisia, kureact, kukasirika, kufurahi, kudanganyika, kutodanganyika, kutapeli, kutotapeli, tofauti tamaman tamaman tamaman. Hata viungo vya kike na vya kiume ni tofauti, hata viungo, hata hormone. Utasikia ule hormone zake ni za kiume kiume, ule manake za kike huwa ni za kike. Wale wanawake wenye masharubu masharubu wameonrevu nrevu huambiwa hormone zao zimegusa na za kiume ume. Sangine unaweza kupambana na jike likitamba baba halijivundi kokote, na ukamuona huyu lao akikuandika ngumi huyu lazima umwambie mke wangu mimi sipendi kupigana na wanawake, si kwa sipendi, humuwezi. Sasa lazima ukubali matokeo. Baba, kuna wanawake Mungu amewaumba yani imekaa kidume dume namna hii. Hata yana mmetumiwa klipu ya ule Isaac yule mwenye ile kanisa alotangaza Waislamu huingia 65, amemshika mwanamke, mwanamke alimweka mangumi kweli kweli, kata kwa mangumi kisawa sawa. Asema haya, huyu umemuoa kama huyu, siku hiyo akwambia leo hutoki, Henry Shibu leo. Lazima uombe msamaha, basi mke wangu tafadhali, sijui baba. Sasa lazima wanawake hili walikubali. Almuhimu, huyu mwanamke alitamani akizaa azae kijana awe mume ndo atumikie nyumba ya Mungu. Kwa kuelewa kimaumbile mwanamke atakavyotumika ana udhaifu fulani atakavyokuwa. Hebu leo tuamue kweli security yote iwe wanawake, kweli watu watakucha? Mwanamke aweza kuwa ametoka ndo kuzengea jambazi, akatokea panya akala kona. Panya tu umetokea, sio panya ule kwamba mwiko wa kuruka ule mende ule wa kuruka ule meruka, wametoka stotoni wote. Yomi yomi, kuna nini mmepambana nao majambazi? Kumma kombo mwiko huko. La haula wala quwata illa billah. Kuna mambo Mungu ameumba wanawake ni yao, hayawezi kuwa ni yetu. Kuna na mambo Mwenyezi Mungu ameyaumba ni yetu, hayawezi kuwa ni yao. Sasa ule mwanamke akamwambia, ya Rabbi, mimi lengo matamanio yangu ilikuwa nizae mwanamume, lakini nimemzaa huyu mwanamke, walaysa dhakaru kal untha wa inni samaituha Maryam, mimi nimemuita Maryam. Haya, ombi lako kwa hoyo Maryam, ombi langu ni hili, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Wanazuoni watuambia ni sunna, ukipata mtoto umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi namlinda huyu alozaliwa yeye na dhuria wake minashaitani rajim. Au mzaliwa baby baby, mwando muombe baby baby, kisha mwambie Allahumma Ja'al lahu jihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin, mjalie we na jih fi dunya wal akhirah, na mjalie minal muqarrabin, amekurubishwa kwako wewe. Yule mwanamke alipokuwa na nia njema, Mwenyezi Mungu akasemaje katika Qur'ani? Fatakabbalaha rabbuha biqabulin, nia njema, nia njema. Wa ambataha nabatan hasana. Mwenyezi Mungu ilikuwa yatosha katika Qur'ani kutuambia fatakabbalaha rabbuha, Mungu akamtakabalia. Lakini kwa kuwa nia yake ilikuwa nzuri, sikukubaliwa tu, biqabulin hasanin, tena kabuli iliyokuwa nzuri sana. Wa ambataha nabatan hasana, kisha akaeleza natija ya ambataha nabatan hasana, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha, ndio hiyo. Kila ukia wewe wakuta matunda ilikuwa ya kusi wayakuta kaskazi, matunda ya kaskazi kusi yako. Nini? Nia njema. Sasa yule anayefaulu ni yule nafsi yake anayemuuzia Mwenyezi Mungu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah wallahu raufum bil ibad. Kuna watu humuuzia Mungu wakamwambia, haya ya Rabbi, nimekuuzia wewe. Maana kumwambia namna hii ni kwamba ya Rabbi, mimi ni mtumishi wako, ni mtumishi wa mambo yako. Kila lile wewe ulipendalo mimi niko tayari kulitumikia, na kila ambalo kwamba wewe hulipendi na hulitaki mimi nalipiga vita jambo kama hilo. Wa hunaka man qadha lailahu au naharahu fi ma'siyati llah. Subhanallah, huyu mtana mzima atafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na huyu mtana mzima yeye huzengea, hutotora hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Sayyidina Abu Bakar al-Khattabi katika Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu katika Qur'ani anena wama li ahadin indahu min ni'matin, yale yafanya wasayujannabuha al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka, atauepuka moto yule ambaye kwamba mali yake huyatoa sadaka siku zote. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, hatarajii wewe ufurahi, hatarajii wewe umpende, hatarajii wewe uwe rafiki yake, hatarajii lolote. Wa sasa wewe hatarajia nini ya Sayyidina Abu Bakar? Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Bas, lengo na madhumuni, mimi nataka mpate ibtighaa wajhi rabbihil a'la, nipate radhi za Mola wangu. Natija wala saufa, khalas. Hakuna alotaka radhi za Mungu akazikosa, hakuna. Waweza wewe ukatafuta radhi za kiumbe ukapigania ukawa jukwaa baada ya jukwaa, fulana zako, suruale zako, gari zako, nyumba zako, uweshe posti za fulani au faltani au alani, na mwisho akakubwaga. Au hayatokei? Hutokea, hayatokei? Tuko wanasiasa hapa tunao. Lakini wallahi haiyatokea wala haitotokea. Mtu alijitolea kuwataka radhi za Mungu, Mungu akampiga na chini, ambaye si uzipati. Haiyatokea, hayawa mkweli, haiyatokea wala haitotokea. Sababu Mwenyezi Mungu alituambia katika hadithi al-Qudsi, man atani yamshi ataituhu harwala, ukija kwangu taratibu mimi hukuja mbio mbio. Yani kama Mungu ana haja sana na sisi, wewe enda kwa Mungu taratibu, ye Mungu huja kwako mbio mbio. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu alimpa wahi, alimtumia wahi Nabii Allah Daudi, akamwambia ya Daud, lau watajua wale usa, wale wenye kufanya maasia, sikitiko langu na mapenzi yangu juu ya wao wangeyayuka. Unajua kuyayuka? Mwajua kuyayuka? Ile barafu ukaitoa frizani ukaiweka nje, ufanya nini? Kumumonyuka. Ha?
Haya, kuyayuka kumumunyuka ni hoko hoko. Basi lau wangejua wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu, wale wanaomkosea Mwenyezi Mungu, vipi Mwenyezi Mungu yuwarahamu, vipi Mwenyezi Mungu yuwawasikitikia, vipi Mwenyezi Mungu awafungulia na awapa nafasi warudi kwake, asema wangeyayuka kwa hili. Nabii Allah Daudi akasema hii ni hali wale wanaokuasi. Je, hali ambao kwamba wakutii? Ambia hata nikikusifia huwezi kufahamu wewe. Subhanallah. Na ndio katika hadithi al-Qudsi nyingine Mwenyezi Mungu, malaika humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani lakini mkorofi sana, ya Rabbi, kwa nini humwangamizi? Wewe humpa nafasi tu. Akamwambia, awaambia malaika, walau khalaqtahum la rahimtahum, lao na nyinyi mungekuwa ndio mlowaumba mungewasikitikia vile nyinyi. Wajua malaika, wewe unaoasi malaika saa zote kwambia ya Rabbi, hebu mpige kiboko mara moja huyo arudi nyuma. Ha! Tena jeuri namna hii ya Rabbi, hata yuwadhulumu watu, yuwanyanyasa watu, yuwapokonya watu, na wewe ya Rabbi bado wamuendesha mambo yake sawa sawa. Mwenyezi Mungu mwambia, nampa nafasi ili siku ya kiyama asije akasema ya Rabbi, hukunipa na mimi hata muda, hukunipa na mimi hata nafasi, hukunipa na mimi hata time. Ha. Lakini ya Rabbi amezidi sana. Mwenyezi Mungu awaambia malaika, walau khalaqtahum la rahimtahum, lao nyinyi malaika mungekuwa ndio mlowaumba hawa mungewasikitikia pia. Leo mwanishangaa mimi kuwasikitikia, ni waja wangu. Hapendi Mwenyezi Mungu kukutia motoni, lakini we mwenyewe wataka. Na ndio Mtume akatwambia la yahliku fillahi illa halik, haangamii kwa Mungu ila mwenyewe atakaye. Lakini milango ya kukufanyia wewe upate tauba, milango ya kufanya wewe usamehewe, milango ya wewe uinuliwe daraja, milango ya wewe ufutiwe mabaya mengi tena ametufungulia kila namna. Lakini tumwambia bwana, huku siku usende hoko, hoko ni kadhaa, kwambia mnajua lakini ni atenende. Utamwambia nini wewe? Kullu nasi yaghdu, kila mtu hupambaukiwa. Fabai'un nafsahu famutiquha au mubiquha, ima henda katika kuiokoa nafsi yake au henda kaiangamiza nafsi yake. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha. Kisha akatueleza mambo mawili, qad aflaha man zakaha, yani man zaka nafsahu bitaati. Hakuna inaotakasa nafsi, sabuni ya kuisafisha nafsi, jiki ya kuisafisha nafsi ni taa. Ukitaka nafsi yako isafike na mabaya, shikamana na taa. Wakad khaba man dasaha, hakuna inaichafua nafsi kama maasia. Na hatari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, e Musa, waambie waja wangu wasidharau katika maasia kitu chochote, sababu mimi nimeficha hasira zangu katika maasia. Hujui ni maasia gani ukafanya ndio ikawa sababu ya kupata hasira za nani? Allah. Na waambie waja wangu wasidharau katika taa yangu jambo lolote, kwa sababu mimi nimeficha radhi zangu katika taa. Hujui ni taa gani waweza ukaifanya ndio ukawa ni sababu ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo taa ndizo zenye kumsafisha mja, ndizo zenye kusafisha nafsi, na masia ndiyo yenye kuchafua nafsi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka sisi tujisaidie katika kuiacha hii, kuitoa hii nafsi yetu, kuziacha hizi shingo zetu huri na moto. Akatwambia, man qala hina yusbihu au yumsi. Zamani ilikuwa misikiti yote likisomwa nyiradi kama hizi. Siku hizi imekuwa watu hawana nafasi ya nyiradi, na ukiweka nyiradi waambia msikiti ule msikiti wa dhikri. Sasa fadhali msikiti wa dhikri kama msikiti wa fujo, utakayo misikiti ya siasa, tabaki ya dhikri. Asema man qala hina yusbihu au yumsi, mwenye kusema wakati wa asubuhi, wakati akipambaukiwa au wakati akiingiwa na jua. Hii husema dua hii husemwa baada ya swala alfajiri na husemwa kabla ya swala magharibi. Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Dua hii ukiisema, Mtume swalla sallam asema ukisema mara moja umeiacha, manake yatakiwa useme mara nne. Ukisema mara nne we mzima umejiacha huri na moto. Ukisema mara moja umejiacha robo yako. Mwahitaji kizungu one quarter, sio? Au kota tu? Kota tu. Ukisema mara mbili half. Ukisema mara tatu three quarter. Ndio kuna zile nguo kumbe kula three quarter huwa ni robo tatu. Sasa three quarter ikiwa yatoka China itakuwa ni panty, si three quarter. Manake sasa vijichina kama hizi sasa three quarter. Hii dua yataka uilete mara nne. Mara nne kwa siku, asubuhi na jioni. Ukisema mara moja niko yani umejiepusha na moto kota. Ukisema mara mbili kipande cha nusu yako kiko motoni, nusu hakiko motoni. Ukisema mara tatu three quarter haziko motoni, ubaki one quarter iko motoni. Ukisema mara nne we mzima. Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Kisha tena kuna dua nyingine, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu alayka natawakkalu alayka an-nushur asbahna wa asbaha al-mulku lillahi walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda, mpaka mwisho. Hizi ni dua zote zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi ni dua zote zimepokewa, nena ni riwaya tofauti. Ayua, kama ule mfano mtu kukuuliza, ustadh, iliki ufaa kula? Umwambia ufaa. Bizari ndio mwaita bizari nyinyi, bizari nyembamba ile, zatar ndio ita bizari. Bizari ufaa, hufaa. Shimari hufaa, sijui thaumu hufaa, kitunguu hufaa, kiazi hufaa, nyama kula hufaa, mtele kula hufaa. Ukipikiwa pilau nena pilau haramu. Sasa sema kukusaidia. Sasa angekupikia shimari peke yake, bizari peke yake, kitunguu peke yake, kisha ule kazi huyu imekusanyia pamoja, imekuwa yaitwa nini? Pilau. Hata Wahindi huita pilau. Pilau. Pilau hafai, haramu. Sasa zilikuwa kila mmoja kivyake. Ndio hizi dua. Hii iko kwenye Sahih al-Bukhari, hii iko kwenye Sahih Muslim, hii iko kwenye Sunan Tirmidhi, hii iko Ibn Majah, hii iko Abi Daudi, hii iko Baihaqi, hii iko Mustadrakul Hakim, hii iko kwenye, amepokea kadhaa. Sasa mkakusanyiwa kwenye kitabu. Haifai. Haifai jamanini. Dua zikiwa hazifai, itakalofaa ni lipi tena? Na haya matatizo yalioenea miini, wallahi ni watu kuepuka dua, ni watu kuepuka nyiradi. We angalia hapa Mombasa, wajua mimi nimekuwa amu mambo mingi siyajui vile niko Mombasa. Poleni watu wa Mombasa, siwaingilii, na mimi nimekuwa katika nyinyi. Mtume swalla sallam alipokwenda Madina alinena yeye, walaula alhijratu lakuntum ra'am min al-ansar, lao mimi sikutoka Madina ningekuwa ni mtu wa Madina, lakini mimi lao sikutoka Maka, lakini imeshakuwa mimi nimetoka Maka nikaya Madina, imekuwa mtume ni muhajirin, hawezi kuwa ansar kwa sababu aligura kutoka wapi? Na mimi nimezaliwa Amu, lakini lao sikuzaliwa Amu na mimi ningekuwa ni mtu siyuti kuzaliwa Amu, na ifakhiri kwa mmezaliwa Amu. Wala sineni ni hasara kuzaliwa Mombasa, la. Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Kuna walioko Mombasa yeo wako Amu, kuna walioko Amu sasa yeo wako Mombasa. Hapa Mombasa kulikuwa hakuna mambo haya ya wenye kuzungua. Nafikiri mwakubaliana na mimi, nyuma zaidi ya miaka 10, 15 kulikuwa hakuna ati kuna fulani huzungua watu, fulani huzungua watu, au takriban tunene miaka 20, 30 ilikuwa hakuna kabisa kuzunguliwa kama majini. Ni watu huzungua kama kutaka nao ile nyumba iwe imetajwa Mungu wafanye sadaka, na huitwa mwalimu na watoto wadogo wakapewa kama sadaka, kwamba watu walikuwa hawataki kujikata na Mungu. Lakini yeo inuka we alfajiri, wende zile sehemu zunguliwa zunguliwa watu waone foleni, waambiwa wote wana majini. Jamanini, hawa majini hawa walikuwa wapi? Mungu alikuwa hawayaumba majini? Wamekuwa ushambulia watu kweli kweli. Subhanallah. Nini? Watu wamekuwa mbali na kitabu Allah, wamekuwa mbali na sunnata Rasulillah. Mbona zamani mama zetu manyanya zetu ulikuwa husiki? Mimi sikumbuki katika familia yetu ulikuwa kuna mtu ana jini. Hiyo utasikia ule, utasikia ule, utasikia ule, hawa wote wamekuwa majini. Subhanallah. Nini? Dua. Dua tumezikataa, dua tumezipinga, zipindi tumezishikilia. Tena mtu kwambia bwana, tena huwapiana na habari, wajua we hiki kiko mwisho mwisho, lakini kuna kingine chafanyiwa advertisement, onesha kizuri, mimi nitakijaribu kiangalia alafu nitakujulisha. Simuulishe mwendo kipindi. Akipoteza wakati kile kipindi kikiwa kibaya, na wewe utapata percentage yako ya madhambi. Kila ule waiwa yeo kuna nyumba, mukubali msikubali, mume huambiwa tangulia kalale, mimi namaliza mara moja naja. Yani hata mume hathaminiwi kama kile kipindi, na wengine waume hawathamini wake zao. Maanake kuna midume nayo yapenda zipindi, mpaka ukiona imepinda pinda nayo midume yapenda zipindi. Yani wewe utakwenda kwenye shughuli baada ya lishai, zisikia watu ustadhi maliza bwana, Fariha uanda huko. La haula wala. Huyo Fariha ndo mmemsikia sana mimi. Usikia utayo sijui Fariha ndo Fariha au Fariha. Nena wewe haukinena tutonena wewe. Ankulaiye? Hujui si haba. Hashim nani Ashraf hujui? Wewe kipindi chako nki kuadhini tu. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Mwenyezi Mungu atupe zipindi za kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Usikose hii ni dua kila siku, usikose hii dua insha Allah taala. Naam,